Time for Channel 1 Sports News. It is unfortunate the circumstances surrounding the cancellation of our international friendly match against Kenya's Harambee Stars, but all is well. As a team, we have to do our best to continue the legacy of our late president, John Pombe Magufuli, and perform to our very best, even in our times of mourning. Those are not our words, but the words of Tanzania Football Federation Technical Director Oscar Mirambo after the cancellation of the friendly match against Kenya, which was to be played this afternoon at the Nyayo National Stadium following the death of Tanzania President John Pombe Magufuli.
Tanzania and Kenya will have to play their upcoming Africa Cup of Nations qualifier matches without playing a second friendly after the game set for this afternoon was cancelled following the death of Tanzania President John Pombe Magufuli.
Tunashukuru kwa namna ambavyo watu wote wa East Africa, Africa na dunia walivyokuwa wako concerned na nini ambacho kimetokea kwenye nchi yetu. Kwa vyovyote vile ni jambo kubwa, ni jambo kubwa kwa maana ya taifa and most especially unapokuwa unaongelea head of state. Kwa hiyo ni jambo ambalo limekuja kwenye wakati ambao hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa anawaza na hakuna mtu mmoja aliyekuwa anatarajia, lakini hakuna kitu kingine ambacho unaweza kukifanya zaidi ya kumwombea Mwenyezi Mungu ampe pumziko la milele. Na kwa sasa jukumu ambalo tuko nalo kama nchi ni kuhakikisha kwamba tunashikamana, tunakuwa wamoja katika aspekti zote, kwa sababu hicho ndicho ambacho siku zote Mheshimiwa hayati Rais Magufuli amekuwa anakitaka kwa wananchi wake kuwa wamoja. Mambo mengine yote tunapaswa kujiadjust kutokea pale, kwa sababu ni jambo ambalo limekuja kwenye wakati ambao hakuna mtu alikuwa anatarajia kwamba linaweza likatokea.
The Tanzania national team was in a sad state at their hotel in Nairobi, mourning the death of their country's leader, but said they will do their best to continue his legacy, a song he sang day in, day out.
Kwa vyovyote vile ambavyo ipo, rais kama angekuwepo, matamanio ya kwake ni kuona sisi kama nchi tunapiga hatua, sisi kama nchi tunakuwa ni wawakilishi wazuri, so we should leave that legacy ambayo yeye mara zote ndio umekuwa wimbo wa kwake kwamba ni lazima tuwe tunaweza kufanya vizuri katika activities zote ambazo tunazifanya and setting new standards, kwa sababu hakuna namna nyingine tunaweza tukakua if at all we are not meeting the new heights. Kwa hiyo pamoja na majonzi makubwa ambayo tuko nayo, ni muda ambao umefika kwamba tunatakiwa kuyaishi matamanio ambayo mkuu wetu wa nchi alikuwa nayo. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa kwanza tunamwenzi yeye, lakini pia tunaitendea haki nchi, kwa sababu hicho ndicho ambacho mara zote amekuwa anakihitaji kutokea kwetu.
The team is in Nairobi pitching camp ahead of their next two AFCON qualifier matches against Equatorial Guinea and Libya later this month.
Kwa haya mazingira kuna mambo ambayo yanakuwa yako ndani ya control ambao mnaweza mkaadjust na mambo mengine yako nje ya control, and most especially fixture ya qualifications za AFCON ni jambo ambalo sisi hatuwezi kuliamua kwa maana ya nchi. Tunaweza tu tukaomba kama tunaweza tukawa tuna kitu ambacho tunafikiri tunapaswa kukifanya kwenye wakati ambao tuko nao, and then authority ambayo inasimamia mashindano ya Afrika inakuwa kwenye position ya kufanya decision.
They had already played Kenya on Monday, losing 2-1 at the Nyayo National Stadium. Harambee Stars will also play two qualifiers this month against Egypt and Togo.